Tunaposherehekea mkutano mkuu wa sita wa mwanamke kiongozi wa uongozi wa Chama cha Waajiri Tanzania ukiambatana na mahafali ya awamu ya 9 ya programu ya mwanamke kiongozi, ambayo kwa leo tumebeba ujumbe unaosema wekeza kwa mwanamke, ongeza kasi ya maendeleo. Invest in women, accelerate progress. Kauli mbiu hii, Mheshimiwa Waziri, inaenda sanjari na kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani kwa mwaka 2024, ikiangazia ushirikishwaji na uwekezaji kwa mwanamke kwa ajili ya kuleta maendeleo. Pia nipende kukushukuru Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi wetu kwa kukubali kujumuika nasi katika mkutano huu pamoja na majukumu mengi yaliyopo, hasa ukizingatia wiki hii ambayo tunaenda kusherehekea kilele cha Siku ya Mwanamke Duniani hapo tarehe 8. Nina hakika ratiba yako imesheheni mialiko tele, lakini umeona inafaa uwe pamoja nasi asubuhi ya leo. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa kujumuika nasi asubuhi ya leo. Sina shaka wewe ni kati ya machampion wa masuala ya wanawake na ajenda za wanawake pia. Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, programu ya Mwanamke Kiongozi ilizinduliwa mwaka 2016, ambapo programu hii inaratibiwa na Chama cha Waajiri Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi kutoka Norway na Chuo cha ESAMI. Malengo ya programu hii ni kuwaongezea ujuzi wanawake katika uongozi ili waweze kumudu nafasi za juu za uongozi, na katika programu washiriki wanafundishwa uongozi, leadership, rhetoric, communication na board competence, umahiri katika kuendesha mikutano ya bodi. Tangu kuanzishwa kwake tumefanikiwa kufanya mafunzo kwa wanawake 497 kutoka katika makampuni 150, lakini pia kwa wabunge wanawake wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kwa awamu hii ya 9, Mheshimiwa Waziri, makampuni yafuatayo yamewafadhili wafanyakazi hawa kama ifuatavyo: CRDB Bank, Vodacom Tanzania, NMB Bank, Oryx Gas and Oryx Energy, Geita Gold Mine, NBC Limited, TIB Development Bank, Standard Chartered Bank, Coca-Cola Kwanza, TIPA, Tanzania Agricultural Development Bank, Wentworth, Tembo Nickel, Songa Tanzania, Marie Creations, Pastrust, Kilombero Sugar, Flu Connect, Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC, Stanbic Bank, na wawili wamejilipia wenyewe. Nizipongeze taasisi hizi kwa kuchangia kuwekeza kwa wafanyakazi wao, lakini pia niwapongeze wale waliojipia kwa kuthamini kuendelea kujiendeleza. Niwapongeze wahitimu wote watakaohitimu leo hii na mmependeza kweli kweli. Mkutano wa Mwanamke Kiongozi una lengo la kukutanisha viongozi na wadau mbalimbali kujadili juu ya ushiriki wa wanawake katika uongozi. Mikutano hii ambayo tumekuwa tukiratibu na kuifanya sanjari na mahafali katika wiki ya Siku ya Mwanamke Duniani, na katika kujadili kuchangia kauli mbiu, tumeandaa jopo la majadiliano ambalo liko kidijitali na kuwahoji viongozi na wadau mbalimbali kuhusu kauli mbiu hiyo, na baadaye tutaicheza hapo baadaye na mtaweza kuiona ili kuona ni jinsi gani wanaona kwamba kauli mbiu hii inaweza ikaendana sanjari na mafanikio pamoja na uwekezaji wao kwa wafanyakazi wao, lakini kwa wanawake kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, kauli mbiu inakumbusha taasisi na makampuni juu ya ujumuishwaji wa wanawake katika mipango ya kitaasisi ili kuleta tija na maendeleo kwa kuweka sera, kanuni na taratibu na mazingira wezeshi yenye kuwajumuisha wanawake, mfano katika nafasi za uongozi, maeneo safi na salama ya kujisitiri, vyumba vya kukamua maziwa pindi wanapokuwa wananyonyesha, pamoja na kuwapatia masaa ya kwenda kunyonyesha kama sheria inavyoelekeza, likizo ya uzazi, mafunzo mbalimbali, mazoezi na ushauri juu ya masuala ya afya ya akili. Kuna mambo mengi sana siku hizi watu wanapata misongo ya mawazo, sonona na wasiwasi vinavyofanya sio wanawake tu, Hata wanaume kupoteza dira na kuacha jamii na familia zikitaabika. Ninafahamu kuwa waajiri wengi wana mifumo, sera na mipango inayowajumuisha wanawake na wengine wanafanya zaidi. Changamoto ipo kwa wanawake katika sekta isiyokuwa rasmi. Nafikiri Mheshimiwa Waziri, hili pia ni kujadili na ninafurahi kwamba tulishaanza kulijadili hata kwenye chumba kule ndani. Mheshimiwa Waziri, usawa wa kijinsia sio jambo jema tu, bali ni jambo sahihi. Takwimu mbalimbali zimethibitisha kuwa makampuni na biashara zinazozingatia usawa wa kijinsia zinapata faida. Makala ya ILO, Women on Boards, Building the Future Talent Pipeline, inasema there is a strong link between women on boards and better financial performance. Inclusive and gender balanced boards can bring diverse perspectives to the table, understand customer preferences better, ensure greater due diligence, and as a result, make better decisions. Nchi yetu imeendelea kupiga hatua katika swala la usawa wa kijinsia. Juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha usawa wa kijinsia zinajidhihirisha kwa kuendelea kuweka wanawake katika nafasi mbalimbali za maamuzi. Natoa rai kwa waajiri kuendelea kuweka mikakati na jitihada kufikia usawa wa kijinsia hususani kwa nafasi za bodi za wakurugenzi na nafasi za juu za uongozi katika management zao. Programu ya Mwanamke Kiongozi ni moja ya mikakati hiyo. Kwa kuhitimisha, nipende kuwapongeza tena wahitimu wa mafunzo ya programu ya Mwanamke Kiongozi awamu ya 9. Niwaombe wakaweke juhudi na tija na kuishi mafunzo walioyapatiwa na kutumia nafasi zao katika uongozi kuleta mafanikio katika sehemu zao za kazi, lakini zaidi kwa jamii inayowazunguka. Uongozi wao ukaache alama nzuri na za kudumu, ukawainue wengine and carry the female future spirit, making each other better.